Mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Heri heri kabisa, sio wewe ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, habari za siku?
Siku safi. Vipi huko fans wanasemaje fans bwana?
Fans wanasema salama kabisa. Kwanza nikupe hongera, lakini pia nikupe pole kwa toka asubuhi hadi hivi mchana, mawingu, mvua, maradi, lakini mmehudhuria katika mkutano huu mkuu.
Naam, nashukuru sana.
Naam, nataka uniambie nini hasa kilichojiri humo ndani. Tulipata nafasi asubuhi lakini tukaondolewa kama waandishi, na nyinyi ndio ambao mmepata nafasi ya kuwepo mpaka hivi sasa mmetoka.
Kwanza ni kushukuru kwamba tumefanya mkutano ambao ulikuwa ni mkutano mzuri, mkutano ambao kikweli kabisa umeendeshwa vizuri na waandaaji kwa maana mwenyekiti pamoja na sekretari yake. Maandalizi yalikuwa ni bora, ajenda zake zimeongelewa kwa hoja, na hata ile hoja ya mabadiliko ya katiba ilikuwa ni hoja ambayo ilichukua muda mrefu kidogo, ilikuwa ni hoja hot, lakini kwa jinsi ambavyo ile hoja imeendeshwa, ilikuwa imeendeshwa kiweledi, nafasi imetoka za kuchangia mada, options mbalimbali zilitengenezwa, na mwisho wa siku matakwa ya wanachama ndio yaliprevail kwa maana ya wingi, na ndio demokrasia, ndio maana ya demokrasia. Kwa hiyo kwa hilo peke yake niseme ni mkutano ambao umefanikiwa, na kama unavyoona kila mtu ameondoka kwenye mkutano akiwa ana sura ya furaha, bashasha na tabasamu, na hii kuonesha kwamba mkutano wa leo umefanikiwa.
Nini hasa walichokiona mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba baada ya kuletewa kipengele hichi nambari 19, wakasema la hasha, kila mwanachama ana haki ya kuhudhuria katika mkutano mkuu, lengo na yeye aoneshe nafasi yake kama mwanachama wa klabu?
Kulikuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na jinsi gani ambavyo club sasa inakwenda kukua, idadi ya mashabiki, idadi ya wanachama inakwenda kuongezeka. Kwa hiyo kulikuwa na maoni mengi, lakini mwisho wa siku ni maamuzi ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo wanachama wenyewe waliona kwa hali ya sasa, kwa ustawi wa klabu yao, na ili wawe na uhuru zaidi wa kuweza kuchagua na kuwa sehemu ya mchakato wa maendeleo na mafanikio ya klabu, waliona kwamba bado uwakilishi wa wanachama wote katika mkutano mkuu ni wa muhimu. Kwa kuwa wamesema hivyo na walikuwa ni wengi, kwa hiyo tunasema wengi wape. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo lililotokea. Kwa hiyo lakini niseme kwamba jinsi gani ule mchakato wa mkutano wa mpaka kufikia concession hiyo, kwa kweli ilikuwa very interesting, na niwashukuru viongozi waliosimamia mkutano kwa kufanya kazi kwa maadili, uadilifu, lakini pia kwa umahiri mkubwa.
Wewe ni kiongozi, una mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na uongozi. Pande zote mbili zimekubaliana na wote wamepitisha. Kilichosalia hivi sasa ni utekelezaji tu na kufuata dira ambayo ndiyo katiba. Maoni yako kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ni yapi kuhakikisha mfumo wa mabadiliko unafanyika ndani ya klabu ya Simba?
Ya kubwa ni kuwashukuru mashabiki, wanachama, na kuwaomba sasa tuwe kitu kimoja, kwa maana ya mashabiki, wanachama, viongozi, timu zetu zote, benchi la ufundi, tuna stakeholders kwa maana ya wadhamini na watu wengine, tuwe ni kitu kimoja ili kwa pamoja tushikamane, na katika ile slogan yetu ya Simba nguvu moja tuweze kushiriki kwa pamoja katika kuisukuma mbele gurudumu la maendeleo na mafanikio klabu yetu ya Simba.
Nikushukuru sana mzee wangu Nyange.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu alikuwa ni mzee Nyange Kaburu ambaye amealikwa leo katika mkutano huu mkuu wa klabu ya Simba 2023. Amezungumza mengi ya kiuweledi, kama ulimsikiliza vizuri. Alisema kulikuwa kuna nafasi ya wanachama kusikilizwa mpaka wakafikia makubaliano kuwa tayari hili jambo linaonekana wengi na wengi wapate na wachache wasikilizwe. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweka nukta hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, nilikuwa na Salome Shayo nyuma kamera, nikutakia wakati mwema.